Maji hayakuwa yenye kufaa. Tangu sasa hayatasababisha vifo au kutoa mimba, na maji hayo yamekuwa ya kufaa mpaka leo. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo umeona, sio tu mimba kuharibika inasababishwa tu na mimba, hata maji ya kunywa yalisababisha mimba kutoka, watu kukufa, vitu kusimama, wakimwagilia kwa shamba havimei, eh? Mimea vinakufa, vitu vinaharibika kabla ya wakati wao. Na wacha nikwambie, katika maisha ambayo tunaishi, rafiki yangu, kila mtu anataka kuona anazalisha, hataki kuona inaharibika kabla ya wakati wake. Hata katika ndoa, wacha nikwambie, unajua simu nyingi nazipokea kwangu ni kuhusu ndoa, mpaka nikajiuliza siku moja niamue tu tuombe wiki mzima kuhusu ndoa ama ni nini, eh? Kwa sababu familia nyingi shetani ana target ndoa. Unajua shetani anajua akimalizana na ndoa amemalizana na mambo ya Mungu. Kwa hivyo rafiki, hakuna topic tutaomba bila kuhusisha ndoa. Hakuna. Kando na hiyo, hata ndoa ina type ndoa ambaye Yesu anaoa kanisa, eh? Ambaye ni bibi harusi. Kwa hivyo hakuna topic utahepa kuhusu ndoa. Unaona hapa watoto wa Yeriko, tena ukisoma nini King James Version inasema some men went to the Elisha. Some men, not women, some men. They went to Elisha, walienda kwa Elisha. Eh? Some men went there, walienda. Hello? Verse 19, and the men of the city said unto Elisha, Behold, I pray thee, the situation of this city is pleasant, as my Lord seeth. Eh? But the water is nasty, and the ground is barren. Eh? That is King James Version. Men went there. Wanaume ndo walienda. Wanaume ndo walienda. Kwa hiyo nikiongelea kuhusu miscarriage is not about women alone. Sio kuhusu wanawake. Boss, ni vitu ambavyo vinaharibika. Maana hawa wanaume walimwendea Elisha walimwambia, kando na kusababisha mimba kutoka kabla ya wakati wake, eh? Vitu vinapooza, eh? Kabla ya wakati wake, pia inaleta watu wanakufa. Mimea ikimwagiliwa, ukichota maji umwagilie mimea hii maji, mimea haikui, eh? Chakula hatupati.